Tunaishi kwa imani, sio kuona. Sasa imani haina critics, kwa sababu kile unachokiamini kisimamie. Mtume Paulo alisema yeye ni walikuwa nasema yeye ni mwenye dhambi. Kwa hiyo unaona migogoro toka kanisa linadhaliwa, hata Wakatoliki wakati wanaanza walipingwa na wale wa miungu, kwa sababu Katoliki si walikuwa wanaabudu miungu, kwa na wenyewe walipingwa pia. Unakuta hivyo hivyo ni kupingana kanisa, lakini sasa hizi imekuwa too much. Watu wanatamani hata kwamba kama vile ambavyo nisoma kwenye kitabu cha Matendo kwamba hawa watu wawaue. Yesu kwa nini walimuua? Kwa sababu alijua ni mwenye dhambi. Kwa hiyo kipimo cha nani ni mtumishi wa Mungu anacho Mungu mwenyewe. Yani hatuna mungumita kwamba kuna hiki mungumita tunapima kikiria ti, sasa huyu ni wa Mungu, kikiria zoo sio wa Mungu. Biblia nasema hivi, acha magugu na ngano vikue kwa pamoja.
Kwa pamoja.
Kwa nini? Kwa sababu kuna ngano zingine zinafanana na magugu na kuna magugu mengine yanafanana na ngano.
Ngano ya
Kwenye kung'oa unaweza ukadhani hili ni gugu, kumbe ndo ngano yenyewe. Yesu ndiye anayejua. Ndio maana nasema watu watakuja siku ya mwisho, Bwana Bwana, tulifanya hiki, nitawaambia siwajui. Kwa hiyo mi naweza nikasema kwamba ni watu tu kupata elimu, kujua. Yesu alimkuta Yohana, hakumpinga Yohana wala Yohana kumpinga Yesu. Na Yohana alipoonyesha mashaka, Yesu alisema ni heri mtu yule asiyekuwa na shaka na mimi.
nami
Unaona, maana yake leo tuna mashaka. Kila unayemuona unataka afanye unachofanya, kila unayemuona unataka afanye unachofanya. Hapa hakuna kitu ambacho lazima kisiwe sawa. Mimi nadhani kinachochangia pia hii migongano ni kwamba wachungaji wengi wanaogopa washirika wao kuwaacha makanisani. Mimi nafikiri hiyo ndio inaweza ikawa sababu. Huwezi kuta mtu aliye na nguvu anahofia mtu. Yaani kama una cha kwako na kiamini, unakuwaje na hofu na mtu mwingine? Kwa hiyo mimi nadhani niseme hivi, kama huyu anatumia mafuta watu wanapona, inakuuma nini? Wewe situmia jina la Yesu watu wapone. Alafu unaposema hawa wanatumia mafuta, we unatumia nini? Jina la Yesu. Haya, watu wameona mafuta kule wanapona. Yesu kuna watu wengine alikuwa anatumia mate wanapona. Sasa mtu mwingine anasema sasa Yesu alitumia mara moja, unajuaje?
Kwa sababu ukuweko.
Ukuwepo, unajuaje kama alitumia mara moja? Kama Biblia imenukuu mara moja.
Yeah, yes.
Na Yesu akata anatumia hayo mate, yeye alisoma wapi?
Kwamba tutumie mate. Hamna sehemu mwongozo, ni roho tu nadhani.
Hakuna sasa mtu anasema ni ufunuo, ufunuo inatakiwa mara moja. Nani kasema?
Jipange.
Nani kasema sasa ufunuo inatakiwa mara moja?
Yes.
Unaona? Musa alipasua bahari ya Shamu ni mara moja, ni ufunuo, imenukuliwa kwenye Biblia.
Yes. Pia mwingine ya kuipasua.
Bahari nyingine iko wapi ya kuipasua? Huenda ingekuwepo ingepasuliwa na yenyewe. Sasa tunaposoma Biblia tunataka tupate reference za kusaidia imani zetu. Sasa issue inapokuja ni kwamba mchungaji anataka nabii afanye kama mchungaji. Something must be wrong. Haiwezi kawa hivyo. Kwa hiyo nadhani ndio hivyo.
Lakini pia labda swali lingine kwamba hapo unapotuambia kwamba hawa wasio salama wanatumia nguvu tofauti. Sasa hii nguvu original tu ni ukisema fake hiki lazima uoneshe original. Sasa original ni kipi?
Unajua Kasumulu, kitu kinachosumbua mimi nadhani ni wivu.
Yes. Ndio.
Kwenye Biblia kuna kanisa, Biblia inasema makanisa ya watu waliojaa nini?
Wivu.
Wivu, kuto kukubali cha mwingine. Kama mimi nina nguvu ya Mungu,
Yes.
hiyo nguvu ya Mungu haionekani, alafu nasema fuata tu Biblia, yaani unatakiwa ubaki kwenye neno. Alafu sio nani aliyesema Biblia ni neno la Mungu?
Hiyo nalo neno hapo tunaye tuchambulie. Ni Biblia ni neno gani hilo? Unatupa mada nyingine hapo. Tutamjue Biblia ni neno la
Pia chukua mahali pote waliposema neno la Mungu, weka Biblia. Hapo mwanzo palikuwepo na nini? Na neno la nani?
na Mungu.
Sasa kwenye neno la Mungu tuwe tunaweka Biblia.
Hapo mwanzo palikuwa kuna Biblia.
Uone na Biblia. Nayo Biblia ilikuwako kwa Mungu.
Na Biblia ilikuwa kwa Mungu.
Nayo Biblia
Naye Mungu alikuwako kwa Biblia. Kweli aliitwa Mungu.
nayo Biblia aliitwa nani? Mungu.
Hapana.
Unaona?
Kwa hebu tudadavue kitu. Kwa nini maana?
Sasa tunaposema Biblia, Biblia ni kitabu chenye maneno ya Mungu. Kwa sababu ndani ya Biblia hata shetani kaongea.
Ndio.
Ndani ya hapo Biblia wameongea watu wengine walikuwa na stress.
Biblia wameongea watu, kuna vitabu hata vya kulia. Kuna vitabu vingine vipo kwenye Biblia havijataja hata neno Bwana, ila vipo kwenye Biblia. Kwa mfano wimbo ulio bora, soma kile kitabu, ujimkuti Bwana kwenye kitabu kizima, kimeongea mapenzi mwanzo mwisho.
Sasa mapenzi akijamwongelea Mungu.
Unaona, ni kitabu haulikuti neno Bwana mule wala Yesu, unakuta tu mapenzi mapenzi mpaka kitabu kinaisha. Unaona, kafuatilia sasa. Halafu walioko kwenye Biblia wao walifuata nini? Kwa sababu kama mimi namfuata aliyepo kwenye Biblia, yeye wa kwenye Biblia alifuata nini?
Yes.
Alafu Biblia imesemaje? Haijasema wanaoongozwa na Biblia ndio wana wa Mungu. Imesema hivi, wanaoongozwa na Roho. Unaona?
Yes.
Ukisoma Biblia out of Roho, hata Biblia yenyewe hautaielewa. Ndio maana kuna Mafarisayo hawakumuelewa Yesu kwa sababu walistiki kwenye andiko. Yesu akasema hivi, mnayachunguza maandiko mkizani kwamba yana uzima ndani yake badala ya kuja kwangu. Naweza nikasema Biblia ni kitabu ambacho kinauzungumzia neno
Ambayo ni Kristo.
ambao ndio Kristo. Unaona? Sasa leo mtu anakwambia inatakiwa tu usihame kwenye nini? Kwenye Biblia. Adhifu Biblia. Alafu Biblia yenyewe inajikonfesi yenyewe, inasema mimi sijajitosheleza. Kuna mambo mengine kwenye Biblia hayajaandikwa.
Yes.
Kwa hiyo Biblia inakwambia I'm not enough, mimi sijajitosheleza.
Wewe utapambana, wewe utafute wewe.
Kuna vitu fulani kwangu utavikuta.
Yes.
Unaona? There is a revelation. Sasa kuna watu ambao wanasema pana, lazima tustiki kwenye Biblia. Hatukatai.
Ndio.
Na tukiamua kufuata Biblia, maana yake tufuate hata maneno aliyoongea shetani. Nimetoka kuzunguka huko na huko na umo, ni neno aliongea shetani.
Na umo. Yes, yeah, yes.
Maneno akina Jezebeli yamo mule, makahaba ameongea mule, vipofu ameongea mule, wapagani wameongea, mafarisayo wameongea, ndio maana mpaka mapepo yameongea.
Yes. Yeah. Mpaka mapepo. Sasa tukitaka tufuate yote tutashinda.
Unaona? Tufuate yote, nachelewa. Ndio maana ukiingia kwenye Biblia chukua la kwako linalokuhusu. Ndio maana Yesu alipomletea kitabu cha Isaya alitafuta mahali palipoandikwa habari zake, hakutafuta kila eneo, alitafuta palipoandikwa. Soma kwenye Biblia, Yesu hakufuata Torati hata siku moja, ndio maana hawakumuelewa.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo
Sasa kwa hebu tu conclusion kwamba ni kwamba kwa hii swala la migongano hii kwamba waiache kwa sababu pia wenyewe hawataimaliza kwa sababu.
waache hawa manabii wafanye hicho wanachokifanya. Okay, let we say labda manabii ni wa uongo. Wa kweli wako wapi?
Yes, kwamba tuwasimamishe
Manabii wanatumia nguvu ya giza, wanaotumia nguvu ya nuru hiyo iko wapi?
wanatumia nguvu ya
Na ukiwa na feki,
lazima uoneshe original.
onyesha original.
Kama hiyo fake ndio original.
Usipoonyesha original, feki ndo inabaki original.
Thank you.
Unaona?
Hiyo nimeipata.
Kwa hiyo unaposema huyu anatumia nguvu za giza, tumia nguvu za Mungu.
Yes.
Unaposema wale hawajaokoka vizuri, onyesha waliookoka vizuri.
Ndio.
Haya maneno maneno ya nini? Show your power, onyesha ulicho nacho. Ukishaonyesha ulicho nacho, wale watakiona watakuja. Wale wanagiza, we una nuru.
Lazima itashinda.
Unaona, nuru na giza, kipi kina nguvu?
Nuru.
Mimi niko kwenye ushauri ule wa Gamalieli aliyesema waache hawa watu, kwa sababu hata hayo mafuta hawalazimishi watu kununua, watu ndo wanaenda kununua. Kwa hiyo kama mtu akiona kwako hakuna uponyaji akaenda kununua mafuta, mwacha kanunue. Kama mafuta yanamsaidia, mwacha kanunue. Ukisema kinyume na imani, mtu ameenda. Okay, wako manabii wa uongo, Biblia imesema watatokea. Kama Yesu alisema watatokea, okay, ndo wametokea sasa, utawapinga?
Hiyo ni andiko.
Ni andiko, wameshatokea basi.
Wache.
Okay, na hakuna kitu ambacho kinaeleza kwamba hivi nabii wa uongo anajua kwamba ye ni nabii wa uongo, au nabii wa kweli anajua kwamba ye ni wa kweli.
Hakusema tuwazuie. Ni ngumu na
Anayejua yupi ni wa uongo ni Mungu.
Yes.
Ndio maana alivyosema hivi, tuchunguze kila roho. Unaona kuna kwamba tuchunguze kila roho, na kwenye kuchunguza kila roho lazima uwe na experience. Kwa mfano, mimi siwezi nikachunguza mitambo ya TANESCO kama mimi sio TANESCO.
Yes.
Siwezi nikachunguza aina za magonjwa wakati mimi sio daktari.
Yes.
Kwa hiyo hata kwenye kuchunguza, huwezi ukamchunguza mtume wakati wewe ni mchungaji. Mchungaji chunguza wachungaji wenzako, nabii chunguza manabii wenzako. Na mimi sijaiota hata ndoto. Unaona, mimi sio mtume, mimi ni mchungaji. Au we uko darasa umesoma mpaka form 4, unataka kumchunguze mtu wa degree.
Unamkutia wapi? Kwa kama wewe unachunguza lazima ujue hivi nachunguza nikitokea wapi. Mtu anasema nataka nichunguze nikitokea kwenye Biblia. Mafarisayo waliferi kumchunguza Yesu kwa sababu alikuwa anatokea kwenye Torati.
Yes.
Unaona?
Ndio.
Lakini wale walio na roho sasa wanajua kwamba huyu mtu ni wa Mungu, kwa sababu kunakuwa na connection. Watu wa Emau walikuwa wanasema alipokuwa anaongea mioyo yetu ilikuwa inawaka, wakajua huyu mtu sio wa kawaida. Kwa hiyo mimi nadhani migongano ya kiimani, sijui CPCT sijui nini, waacheni hawa, we waache, kazana kuhubiri kweli sasa.
Kwa sababu hata ukiacha kuna kitu utapungukiwa.
Hakuna we piga cha kwako ulichoitiwa, hubiri hiyo kweli ulio nayo, hubiri hiyo kweli ulio we hubiri. Alafu watu wengine nikiwa naongea hivyo watakuwa wanasema Apostle natumia mafuta. Mimi situmii mafuta, situmii chumvi, situmii nini. Sio kwa sababu siwezi, sijapewa huo ufunuo.
Yes. Pia
Kwa mimi siwezi nikatumia kitu ambacho sijapewa.
lakini pia nilikuwa na mnukuu profeti mmoja hivi anaitwa yule profeti ambaye ni profeti kiboko cha wachawi. Anasema nalifanya lile Mungu aliniambia nilifanye.
Ndio
Na masuala ya dhambi wengine watakemea, masuala ya utakatifu wengine watafundisha, lakini mimi nafanya kile Mungu ameniambia nifanye.
kila mtumishi ameitwa kwenye sehemu yake, na hakuna mtumishi aliyemaliza vyote.
Yes.
Kila mtu ana eneo lake. Mungu ndo anayeita Bwana. Kama hawa watu ni wa shetani, unajuaje? Kwanza unajuaje kama we ni wa Mungu? Una alama gani kwamba we ndo wa Mungu?
Kwamba wewe uko sahihi.
Hichi unachokifanya cha Mungu, we umethibitishwa wapi?
Uthibitisho
Kuna TBS ya kuthibitisha we ni wa Mungu, unathibitika wapi?
kwamba wewe askofu ni wa Mungu. Nafikiri maaskofu wanatusikia pia, nadhani pia watakuwa na majibu. Kama kuna lolote, kuna mtu ana swali labda akupataje mwenda juu.
Naitwa Apostle Daniel Mwendajuu.
Yes.
Nimeokoka, ninampenda Yesu.
Asante.
Mimi nasema hivi, unaweza ukaniandikia kwenye email yangu, unaweza ukanifuata kwenye inbox, unaweza ukanifuata kwenye DM, lakini kwa namna yoyote tutawasiliana.
Yes. Yes.
Namba zangu 0746 390 550.
Asante.
Nadhani unaweza ukanitafuta na tukaongea. Mimi naona hii migongano ya kiimani ni kuna Mafarisayo na Masadukayo na wanafunzi wa Yesu wapo.
Bwana. Mi nafikiri kwa hapo Apostle nashukuru kwanza, lakini pia nitatamani pia Mafarisayo, Masadukayo na wanafunzi wa Yesu pia tutapata pia elimu. Nadhani tutakutafuta tena ili utupe kidogo kibali, utupe nafasi nyingine tena ili utupe maelezo mazuri. Lakini pia na jambo lingine ambalo pia nitakutafuta kwa muda mwingine kwamba utuambie huyu mtu anayesema ameokoka ni kitu gani kinachomthibitisha kwamba yeye ni mwenda mbinguni au mwenda chini. Nadhani hayo mambo naomba unitafutie na maandiko Apostle. Mimi nikushukuru sana Apostle. Moja kwa moja tulikuwa na Kasumulu TV, lakini pia Apostle kuna machache aliyokuwa ameyazungumza. Wewe ambao hujamuelewa, lakini pia ametoa mawasiliano. Unaweza kumfuata kwenye YouTube, pia unaweza kumfuata kwenye Facebook. Labda mtu kama anatamani pia ataka kufuata kwenye Facebook afanye vipi?
Ndio, ukija kwenye YouTube tunatumia Apostle Daniel Mwendajuu, lakini pia Facebook tuna page yetu Apostle Daniel Mwendajuu, lakini pia TikTok tunatumia Daniel Mwendajuu.
Yes. Asante.
Ukija tu hapo utatukuta.
Lakini ambapo huduma ipo kamili, labda unaongea yuko hapa na hapa, mtu atatamani kufika kwenye huduma yako.
Huduma yetu iko hapa wilaya ya Kyela, mkoa wa Mbeya, tuko boda ya Kasumulu.
Ndio.
Nadhani ni hivyo. Ukifika tu Matenki unaweza ukatukuta mahali tulipo.
Yes. Mungu akubariki sana.
Lakini hiyo namba niliyotaja hapo pia iko hata WhatsApp, unaweza ukanikuta pia ukanitext huko.
Yes.
Mungu akubariki.
Tunashukuru Apostle Mwendajuu. Unamaanisha nini unaposema Apostle Mwendajuu labda?
Mwenda juu maana yake mimi ni kwenda juu daima, sitaki kucomplicate na vitu vya watu, mimi na focus kwenda juu. Kwa yani sitafuti vya watu, natafuta vya kwangu. Mimi na focus kwenda juu.
Bwana
Yani sihangaiki nana nafanya nini, nahangaika mimi ninafanya nini.
thank you.
Sihangaiki nana nazalisha nini, nahangaika mimi nazalisha nini.
Yes.
So niko hivyo, mwenda juu. Full stop.
I say Mungu akubariki Mwendajuu. Tuko pamoja sana.
Shalom.
Asante sana.
Love you.
Asante. Ndugu mtazamaji wetu mubashara kabisa na Kasumulu TV. Mtazamaji wetu, leo tulikuwa tunajaribu kudadavua, tunatafuta majibu, tunatafuta solution. Nini maana ya Kipentekoste yakiwa yamekaa yakijadili kuhusu masuala ya mitume na manabii kwa jinsi wanavyofanya kazi ya Mungu. Sasa naona kwamba kuna utafaruku kidogo, kuna vitu kama vijakaa sawa.